Julai 4, 2025. Hii ni MTV Online, niite Abel Tsongo kutoka Kivu Kaskazini, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunasikika kwa njia ya mitandao toka eneo la Uswahili Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama XRMTV DRC, LinkedIn MTV News. Lakini vile unaweza kutufuata kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini kama Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba wilayani Lubero na Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero pamoja na RCK ya huko Lubero na Rakovi ya huko Kiwanja Rutshuru na Global Work ya huko Mutwanga kwenye milima mirefu ya Rwenzori wilayani Beni, Sake FM huko Masisi na LFM ya huko mjini Goma. Taarifa kuu siku ya leo ni waasi wa M23 watangaza kuendelea na mazungumzo kwa sharti ya watu wao kuachiliwa huru na serikali. Na mkoani Mombasa, mbilikimu mmoja afariki dunia kwa kuuliwa na chui. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo na mengi mno, karibuni ni kusihi tu uandamane na taarifa yetu inaanzia huko jijini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kundi la waasi wa AFC M23 laomba serikali la Kinshasa kuweka sheria ya kuachilia watu wao waliokamatwa siku zilizopita, watu hao wakiwa zaidi ya 700 wakiwa katika gereza mbalimbali. Benjamin Mbonimpa ni katibu mtendaji wa M23 na mjumbe wa waasi hao katika mazungumzo ya Doha, Qatar.
Msimamo wetu kwa mkataba alikuwa Washington. Tunaisalimia, tunasalimu huu mkataba na tunaisupport. Tunaisupport kwa nini? Kwani imesema mazungumzo ya Wakongomani kati yao itatekelezwa huko Doha. Na Doha inasimamia hayo mazungumzo, na sisi tulionyesha nia yetu nzuri na vitendo ambao tulifanya pale awali. Tulishika Walikale tukarudi nyuma, tuliwachilia wafungwa wa vita na polisi na jeshi, askari jeshi wa FARDC, tukawasindikiza hata kutoka Goma na kufika kwenye masehemu ambayo government inadhibiti Lubero na huko nyuma bila tatizo. Tulizungumzia sasa, na sisi tunataka tuone hayo matendo ambayo inaleta sisi tukue na moyo wa kutulizana, kama vile tuliachilia wafungwa wao, waachilie watu ambao wanastaki kama kuwa ni watu wetu. Wamoja walifungiwa kwani wanafanana watu wa sisi, wanasema facies, wa umbo tu wanawafunga. Wengine wanawafunga kwani walitoka kwenye maeneo zetu, wanawaita wapelelezi ama spies. Wengine walifungwa kwani ni marafiki zetu, kwani ni jamii zetu. Wengine walifungwa kiholela, kwani walizungumza hata lugha peke yake ya Kinyarwanda ama Kiswahili hapo Kinshasa nafasi zingine. Tulisema ebu wale watu kama government nataka mazungumzo ya kweli, waoneshe nia nzuri kwa kuwaachilia. Ndio maana tulisema sisi hiyo mazungumzo ya Washington tunaisupport, kwani ilitupatia sisi mlango pa nafasi na meza ya kuzungumzia tuweze kutekeleza shida yetu kati yetu sisi Wakongomani. Na kama kuna kitu ya biashara watafanya ndani yao, sisi tulisema kama vile AFC M23 hatukatai hayo mapatano yao, hiyo makontra walisinye. Ni nchi na nchi inafanya politiki ya ekonomi ya uchumi, sisi hatuwezi tukakataa, kwani shida ambazo tunapigania sisi sio shida ya dhahabu ama ya minerai, ni shida sisi tuweze tukaishi, tuwepo, le bien vivre ensemble et la cohésion sociale. Tulisema Kongo sio tena nchi moja, kwani kila watu wanajigawanya kufatana ukomo wao, ukoo wao, kabila yao. Tunataka ebu tuishi sisi wote pamoja. Uliniuliza wajeshi, tunamaliza kupasi wajeshi huko Chanzu, inabidisha kama tunataka kufanya vita? La, hatutaki kufanya vita. Tuna watu wengi sana ambayo tunachunga. Tuliwaambia karibu watu milioni 11. Eneo ni kubwa. Nao jeshi ambayo tulifundisha, mmoja wao ndani wao kuna polisi ambao walikuwa kwenye Police Nationale Congolaise, kuna jeshi ambao walikuwa ndani ya jeshi ya FARDC, jeshi la taifa, walikuja kwetu. Tuliwafunza kusudi warudi ndani ya njia sawa, wajue kama jeshi si jeshi ambayo inaendana na ukabila, lakini jeshi ni ya kulinda mipaka ya nchi na nchi, na polisi ni ya kulinda raia na mali yake.
Ndio mpango tulifanya. Kati wanatoka huko wanakuja kufanya ulinzi na usalama ya eneo ambao tunadhibiti, kabla sisi tungali tunazungumza na Kongo na government ya Kinshasa. Sio jeshi lipasi ili ende ukafanya vita. Nawaza ndio swali ambao ulijibu uliuliza. Asante.
Hii ikiwa baada ya Rwanda na DRC kufikiana kuhusu amani na usalama. Pacific Kararuka ni kutoka mashirika ya kiraia Kivu Kusini akiwa huko Fizi.
Kwa kweli tumesikia kwamba kunakuwa makubaliano ambao jeshi la serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda wamechukua kwa kuleta amani mashariki mwa Kongo. Ila kwetu sisi kama vile wakuu viongozi wa shirika za kiraia tumekuwa na hofu kidogo ambao tumeona, kwa sababu wakati wamekubaliana kwenye walikuwa Marekani, lakini kukakuwa onekana kwamba kunakuwa ndege ambayo imekuja Minembwe kuja chukua Gadi Mukiza kama vile gavana makamo ambao wameteuliwa na nani na jeshi la AFC M23 inadema tena Minembwe na imepata probleme tena pale Minembwe. Sasa imetuletea kabisa changamoto kati ya ndani ya vichwa, tujue kabisa ni lengo gani sana sana, na ndio maana tunasema kama hii hali ya hii makubaliano kabisa tujaona kama inaleta matunda mazuri.
Makubaliano ni kati ya Rwanda na DRC, sio kati ya M23 na DRC.
Kwa kweli kama nasema vile kwa sababu najua kwamba M23 AFC hawana ndege. Kwenye ndege imetokea na kwenye imefika ni kwenye eneo ambalo linaongozewa na M23 AFC, kwa sababu hakuna ndege ambao walitoa Goma, hakuna ndege ambao wametoa Bukavu. Yawezekana ndege imetoka Rwanda kwenda kamata Gadi Mukiza Minembwe.
Pendekezo lenu nini?
Pendekezo letu tulikuwa tunapenda kwamba serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda wasinye mkataba ule wa nguvu wa kuonekana kwamba kila raia yoyote ule akuwe kabisa na imani kusema kwamba hii mkataba italeta suluhisho, hii mkataba italeta amani. Wakati wangali wanasema kwamba mkataba wamesinye mkataba Nairobi, wanasinye sijui wapi na wapi, na M23 inaendelea kupigana, ile mkataba kama vile serikali za kiraia hatuwezi kubaliana nayo.
Hali ikoje mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa maeneo hayo yenu ya Fizi?
Mpaka kwa sasa kuanzia Kaziba kuna kama Masase mpaka Minembwe ni vita tu. Sasa utatuambia mkataba kabisa, mpaka kwa sasa nawaza kama ile mkataba hatuwezi tukaipigia makofi.
Hivi tunazungumza na leo kuna mapigano,
Kwa leo hakuna mapigano, lakini mapigano yalikuwa jana Mikenge, katika santre ya Mikenge na kuole kwa Mzengo Manzito kwenye anapigana Marugezi na Mzee Ruma Kaziba anapigana kule, wote kabisa mpaka kwa sasa ni moto, ijapokuwa leo walisimamisha, lakini moto ilikuwa jana.
lakini wamesema kwamba ni lazima haya makundi ya wazalendo na maimai wote wapokonywe silaha. Hii ni katika makubaliano ambayo pengine pendekezo zinazoombwa mazungumzo Doha.
Nawaza kwamba wazalendo ni kiungo moja kati ya jeshi la taifa, kiungo moja kati ya jeshi la FARDC. Kusema kwamba wapokonye silaha wataenda tena wapi? Nyingine vita tena wanapenda walete, kwa sababu au wazalendo kusema kama warudishe tena kwenye walikuwa kwenye mapori itasumbua tena wengine wenye walikuwa wajaingia kwa leo wameshaingia. Ile kabisa ni jambo la kuhuzunisha sana. Cha msingi ilikuwa kusema kwamba ni kuwaorozesha wazalendo wote waingie kwenye serikali, sio kuwapokonya silaha. Kwa sababu wakishawapokonya silaha wale wale viongozi wao wataunda tena wengine warugaruga kwenye mapori.
Wanasema wana njia mbili, ya kwanza ni kuingia kwenye RAD na ya pili ni kuingia kwenye PDDRCS, yani wanaacha silaha wanarudi katika maisha ya kawaida.
Juzi nimeongea na muzalendo mmoja, kiongozi wa wazalendo, ameniambia kwamba wakati waliingia kwenye radi mpaka kwa sasa hakuna kazi radi imewasaidia, ila kwa sasa wanajitegemea wao wenyewe, ijapokuwa government kwa kweli na inaweza kuwa swati na waunga mkono waunge mkono, lakini radi hakuna kazi wamefanya. Pasifike Kararuka, mratibu wa shirika jipya la kiraia mashariki mwa Kongo, mteteaji wa haki za kibinadamu.
Na hata hivyo wakazi wa Masisi nao wakiomba makubaliano kati ya Rwanda na DRC kutekelezwa haraka iwezekanavyo, kama anavyosema mkazi huyu aliyehifadhi jina lake kwa njia ya simu.
Kabisa makubaliano ilikuwa ni mazuri, lakini kisha kuteua watu wanaona kama hakuna faida Masisi ndani kabisa. Watu wanahuzunika sana kabisa.
Wanahuzunika nini na wanataka nini?
Walipenda mambo iende, makubaliano ishakuwa mengi sana, wanakuwa sikia miezi tena tatu ya mateso Watu wanasikia wanahuzunika kabisa. Miezi 3 ya mateso, wanaume yuko nalala nje, watu wala vijana wanakimbiziwa huku na huku. Hatuka watu wanasikia wanahuzunikia government ya Kinshasa, watu wanaisirikia kabisa.
Sasa wanataka nini?
Mambo usaki zilikuwa walikuwa wamefurahi ile maandiko imetoka. Mambo hata ilikuwa siku kidogo wale watu waanze wakarudi na maprocesses zote na ile maforce ya kuwagombola ifike.
Lakini M23 inasema kwamba inaunga mkono haya makubaliano na kuomba kwamba makundi yote inayokuwa na silaha wazalendo lazima wapokonywe silaha. Ndio kitu ambayo kimekuwa kwenye mazungumzo Doha.
Ile mambo ni mazuri sana kwa kuwa hata hao watoke wazalendo wao wakiingia watafanya mabaya. Inaomba ile force neutre itakuya kutosha hawa watu ifike mbele ya wakati. Ile wa Amerika,
Yaani mnatoka kuwe force neutre.
ile wa Amerika kama ni Babelge, ile force hybride ikuye mbele ya wakati. Watu wanaingoja na mikono miwili kabisa ile ya kukia verify kama ile mambo walikubaliana iko naendeka vizuri. Ile force ikuye igobole ya hawa watu kabisa.
Na mnaonaje haya mazungumzo ya Doha?
Bo, watu wanasikia tena huzuni, wanasema mambo yalianzaka zamani, tena wanababisha sinye le 27 walisinye tena wanarudia Doha, kutakuwa confusion tena kula maongezi.
Na tukitoka huko tunavuka hadi huko mkoani Ituri wilayani Mambasa ambako ni kabila ya mtu mmoja kutoka kabila la Wambuti afariki dunia baada ya kushambuliwa na chui. Erasto Sivihwa yuko Biakato mkoani Ituri wilayani Mambasa.
Mbilikimu mmoja anaishi Eboyo inachokuwa kijiji kinachopatikana mnamo ukoo wa Babombi, usultani wa Babila Babombi, wilayani Mambasa mkoani Ituri, alingatwa na chui usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano Julai 2, 2025. Ni kisha kugundulika kwake ndipo habari iliweza kusambaa na kuzagaa katika mitaa na maeneo za vijiji. Abeli Sebuleni aliweza kuhojiana nasi na alisema.
Chui nakula nduku yangu pa mina niko na kishilani sana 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 sana. Juu chui kwa hakuisi yake kumwingine. Chui inaisi yake ndani ya pori. Mbute mimi najua chui ya ndani ya pori. Wakati mimi nakuwa mawindo na mkila njo anabomoka na mbio anaenda yake. Leo mimi nashangaa leo chui anaikala mwingine. Hatuyue huyu chui alikia kufika mwingine modele kani. Atate habakuvuka hapo chui. Na chui ni kwa bakubwa ya yulu nyenjo botapima kuikanisa ni balino ya bachui. Juu naweza kuwa nyama, naweza kuwa swala, naweza kuwa nguruwe, bana nikula. Ndipo nikula mimi niko shefu ya kaba ya banduki yangu yote. Sasa kapema tuko naye mbali mbali. Mimi nipata habari asubuhi. Asa hapa papa shefu maneno inaharibika hapa. Chui inamubana mtoto. Ndio mimi kusutuka sasa kusikia gizi nyo chui anambana mtoto yetu kutoka yake fasi ya nganda kufukuza ile nyama. Haikuwa wakati ya batate, chui haikuwa mwingine, haikuwa baikuwa kumutekea. Banamtekea ule chui, banatia mtoto wa umbwa ubie na nguruwe au nini nguruwe ndani ya loba, njo chui anakuya ananasa ile nini. Sasa hii tunasangala sasa hii ya miaka hii hatuyue au bana biko bachunga au biko bafanya juu machungo ile ko banikuba kwetu kunikula mimi.
Tulipomhoji Abeli Sebuleni akiwa mkuu kiongozi wa kambi la kabila la Wambuti ndani ya kijiji hicho, asema kama wanaendelea kusikitika na kutolea wito wakuu viongozi, haswa wale wanaohusika na ulindaji mazingira ICCN katika maeneo, waweze kuangalia jinsi gani wataweza kuzuia wanyama wakubwa kama hao wanaoendelea kuwauma watu ndani ya vijiji vinavyopatikana pembezoni za mbuga za wanyama. Kama kumbukumbu, muhanga huyo aliwekwa ardhini siku ya Jumatano Julai 2, 2025, huku familia yake ikiwa na masikitiko makubwa. Erasto Sivi wa Marcel, mkoani Ituri, MTV1.
Na huko wilayani Lubero, wapiganaji wa Zalendo na Maimai wakiombwa kusalimisha silaha zao na kujiunga katika mchakato wa amani, kujiunga na RADEN ama PDDRCS namna inavyoelezwa.
Mitela Kiwewa Ale amesema hayo wakati wa ziara yake Manguredjipa Alhamisi 3, 2025, akiongoza kundi la viongozi mbalimbali ikiwemo mwanabunge Muhindo Simisi Obed, mchaguliwa wa Lubero. Kiwewa Ale alisema kuwa yuko Manguredjipa katika lengo la uchunguzi wa operesheni za msako unaoendeshwa dhidi ya wapiganaji wa ADF na makundi mengine yanayomiliki silaha kinyume na sheria. Katika hotuba yake kwa wakazi, kiongozi wa wilaya ya Lubero aliita wazalendo wote kuingia katika programu ya RAD, pia kusialimisha silaha zao kupitia mradi wa PDDRCS ili kuchangia usalama wa wilaya ya Lubero.
Honorable l'a dit. Donc, il y a un processus par rapport à ça. Nous avons parlé du programme de PDDRCS que vous connaissez très bien. Il y a aussi ce programme de réservistes, donc la RAD. Donc je pense avec ces deux processus, et ça sera vraiment effet programme de PDDRCS, que ce soit également ce programme de la RAD. Donc ils sont obligés de s'y intégrer. Ou une responsabilité auprès des chefs des secteurs de veiller sur ça. Je l'ai déjà dit, donc l'armée comme les Wazalendo ne peuvent pas ériger une barrière. Donc c'est à lui maintenant de me faire le rapport pour savoir si et seulement si ces ordres ont été.
Upande wake mwanabunge Muhindo Simisi Obed akitoa ujumbe wa pole kwa wakazi wa sekta la Bapere ambao wamepitia mwaka mmoja wakiipitia hali ngumu ya kimaisha kutokana na shambulizi za mara kwa mara za wapiganaji wa ADF, alihakikisha kuwa gavumenti ya DRC kupitia viongozi wake yaendelea kujikita katika swala la usalama wa mashariki mwa DRC ikiwemo eneo la Manguredjipa.
La méthode, c'est la proximité, donc être à côté avec la population, et écouter la population par rapport aux différents problèmes d'ordre militaire, politique, même social, auxquels fait face notre population. Ainsi donc, comme vous le savez très bien, le chef de l'État, son Excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, la haute autorité politique de l'Union sacrée de la nation, lui c'est dire que nous sommes du bon côté. Parce que lui veut voir ce pays très souverain, il veut voir ce pays très fort, très indépendant, mais aussi uni, pourquoi pas prospère. C'est pourquoi les députés dans sa mission, c'est voir comment écouter la population, lui montrer ce qui se passe au Parlement et amener les rapports du terrain au sein des institutions pour que ces problèmes trouvent des solutions. Et voilà donc, je présume bien que tout ce que nous avons fait comme travail aujourd'hui, c'est parfait. Nous présumons bien que le résultat sera effectif.
Administrator wa wilaya ya Lubero azuru eneo la Manguredjipa, mapambano yakiwa yanaripotika kati ya muungano wa jeshi FARDC na jeshi wa Uganda UPDF, pia wazalendo wanaomiliki baadhi ya vijiji vya barabara Butembo Buyinga kwenye mlima ya Muhola, eneo lipatikanalo kwenye umbali wa kilomita 30 magharibi na mji wa Butembo. Alhamisi hii mapambano ambayo yamemaliza wiki moja yalishuhudiwa mara tena, mlio wa silaha nzito nzito ikisikika mabambi hadi kwenye kambi ya wazalendo hao waliopiga kambi tangu muda mrefu kwenye milima ya Muhola. MTV1 Online, Abel Tsongo. Taarifa zetu za hitimishwa Tanzania, ambako waziri wa mifugo na uvuvi nchini Tanzania Daktari Ashatu Kijaji amesema kuwa kitendo cha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 216 kwa ajili ya ruzuku ya chanjo cha utambuzi wa mifugo. Daktari Kijaji amesema hayo wakati wa kuhitimisha ziara yake ya ukaguzi wa utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo.
Dhamira yetu kuhusu mpango wetu wa miaka 5 wa uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Ndugu wafugaji wenzangu, sisi wizara tulikwenda kwake alipotuita akasema, natamani kuona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya mifugo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais akasema tunasikika, tunaambiwa sisi ni namba 2 kwa kuwa na mifugo mingi ndani ya bara letu la Afrika.
Lakini kipato chetu sisi wafugaji, lakini hata ndani ya taifa hakiakisi huu wingi wa mifugo tulio nayo. Mama akasema, na watuma nyinyi Wizara ya Mifugo, nendeni kwa wafugaji, waambieni zile changamoto zote zinazozuia sisi kunufaika na mifugo yetu tunakwenda kuzishughulikia kwa sasa. Na akaridhia, sio kwa mwaka mmoja, mama akaridhia kwa miaka 5, kwamba ndani ya miaka 5 tunataka tushughulike na uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Na uboreshaji wa awali kabisa, Mheshimiwa Rais akasema anatambua kila mfugaji huchanja mifugo yake peke yake peke yake, na yawezekana hatufikii mifugo yetu yote kutokana na gharama kubwa za chanjo. Mheshimiwa Rais akasema ameridhia na anatutuma tusimamie zoezi hili kwa miaka 5 mfululizo, tukianza mwaka 2020-25 hadi 2020-29. Sasa tuwe na chanjo ya kitaifa. Tukisema tunakwenda kuchanja, tunachanja mifugo yetu yote ndani ya taifa letu. Pamoja na mengine ndiyo yaliyotuzuia sisi kunufaika kama wenzetu wale tunaosema wao ni namba moja kwa mifugo ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuchanja mifugo yetu yote. Mama ametupa shilingi bilioni 216 sisi wafugaji wa nchi hii kwa miaka 5, kwa kuonyesha utayari wake na uzalendo wake, lakini upendo wake mkubwa, ameshatukabidhi bilioni 65.2. Ndio maana tumeianza kazi hii. Tunakwenda kuchanja mifugo yetu yote, tunakwenda kutambua mifugo yetu ili tujue historia ya mifugo yetu. Kazaliwa wapi, amepata chanjo kwa muda gani, chanjo ngapi, chanjo zipi, mpaka ng'ombe zetu na mifugo mingine inapoingia sokoni.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV 1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Asante kuwa umeandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho, na sina shaka kuwa kupitia matangazo haya umeridhika kabisa. Ni kwa niaba ya mwandaaji wa matangazo haya Osteri Malivika akiwa katika jiji la Goma. Mimi ni Abel Songo, endelea kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante na kwaherini.